Ilani ya Chama cha Mapinduzi kinasema kwamba elimu ni bure kwa wote, lakini cha kushangaza imewekwa michango ya ajabu ajabu ambayo inapelekea shule zetu kuwa na matabaka kwa wanafunzi. Inafanywa mitihani, baadhi ya wanafunzi wanazuiliwa kutokana na kwamba wazazi wao hawakuchanga, na bado hao wanafunzi waliozuiliwa kufanya mitihani wanapata na viboko, kisa wazazi wao hawakutoa michango. Bado kuna school uniform, haya matisheti haya shule, haya matisheti ya shule yamekuwa ni lazima na buku za kwa wanafunzi. Wanafunzi hawafurahii kwenda shule. Siku ya Jumatano na Ijumaa watoto inabidi wengine waishie mitini sababu ya viboko, kutokuwa na t-shirt. Wanafunzi, watoto wameshagawika, wamasikini wanazuiliwa kufanya mitihani. Sasa hivi shule zetu zinasomesha watoto wa matajiri, kisa ni mitihani, ni michango.
Mama ambaye nilikuwa nimeandikwa kwenye TASAF na jina langu likarudi, hatimaye baada ya kusoma majina yakawekwa pembeni, nikakatwa, huwa sipati TASAF. Hilo ndio kero langu la kwanza. Ninakaa kijiji cha Nyamatongo hiki hiki. Nadhani swala hili nilishaga mpelekea diwani, nimepelekea na viongozi na mheshimiwa, nadhani kama ni taarifa akaniambia nenda kwa diwani Yunus Msafiri. Kero ya pili ni kwamba kuhusu hospitali. Hospitali nilipewa cheti, nilipewa barua ya msamaha kutoka kwa mganga mkuu wa wilaya. Nilipoipeleka Kamanga Seda, naambiwa hiyo hawaitambui, nikalipe ile hela ya bima ya afya. Nikamwambia mimi sina uwezo. Na yawezekana hata unapokuwa umelipa hiyo hela ya bima ya afya, ukienda kueleza magonjwa unayoumwa unapewa dawa tofauti na unavyoeleza au unavyoumwa. Hizo ndizo kero zangu.
Kwa jina naitwa Deus Sarabai Kagozi. Kero yangu Mheshimiwa Mbunge ni kero ya maji. Hapa mradi wa maji tumepokea vizuri kwa ndoo, mama mtue ndoo kichwani, lakini imekuwa na shida, watu wakina mama bado wanahangaika. Mbayo upimaji wa maji mita 50 unaambiwa 290,000 mpaka na 50, tunashindwa kulipia. Wakina mama wanashindwa kutua ndoo kichwani, bado wanahangaika. Halafu ulipaji wa maji bado unalipa shilingi 50 kwa kila ndoo. Nimekwenda Nyamazugo, nimekwenda Bungonya, nikaja Maragani, maji wanachanga kila kaya shilingi 1000 kwa mwezi. Mheshimiwa Mbunge, naomba turudishe kule.
Naitwa Patrick Mathias Mdeba, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya hii. Nitumie fursa hii kuzungumza nanyi wazazi wenzangu kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sengerema. Tunatambua na tunaheshimu kazi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Mbunge Hamisi Mwagao Tabasamu ndani ya jimbo la Sengerema. Kama ni kuzungumzia viwango vya Chama cha Mapinduzi, kama ninavyowaambia, hiki chama kimekuwepo sasa hivi tunaelekea miaka 30, bado moja kuelekea uchaguzi mkuu, tukiwa tangu uchaguzi wa vyama vingi mkiwa mnakipa dhamana, mkiwa na imani nacho kwa maana ya kufanya kazi na kuendelea kutekeleza mipango na yale ambayo yanatarajiwa kufanywa kwenu kama wananchi. CCM oye! Sasa leo nasimama hapa kuambia kwamba katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Sengerema, tunaye kiongozi ambaye kimsingi sisi ndo tuliona kama Chama cha Mapinduzi anafaa kuja kusimama na kutekeleza mipango yote ambayo wananchi wana matumaini nayo kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kiongozi huyo si mwingine ni Hamisi Mwagao Tabasamu. Leo tupo hapa kwenye ziara yake kwa maana ya kuja kushuhudia jinsi ambavyo Chama cha Mapinduzi kama ambavyo kimejipa dhamana, kimeiomba kwa wananchi wake Kuhakikisha kwamba kinashughulika na kero na changamoto za wananchi wake wote kwa nguvu na kwa kasi ambayo isiyokuwa ya kawaida 5G.
Pesa zimelipwa shilingi milioni 130 kama na tatu zililipwa na hao watu wa Wizara ya Ardhi, wanakuja kujenga chuo kikuu cha ardhi hapa ili kupisha kupata ujenzi wa shule nyingine ya msingi. Toka mwezi wa 4 pesa hizi ziko benki milioni 133, na katika pesa hizo kukawa kuna ubishani, zimechukuliwa milioni 14 kwenda kulipa eneo, lakini eneo linaonekana limelipwa kwa milioni 4, milioni 10 zinaonekana kuingia mifukoni mwa wajanja. Tumeacha serikali sasa ifanye uchunguzi na jambo hilo.